Jina langu Ayubu Muhammad Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Nakiri kusema kwamba kwa ujumla Zanzibar na mkoa wa Kaskazini Unguja ikiwa sehemu ya Zanzibar, kuna changamoto za maradhi yasiyoambukiza yakiwemo maradhi ya kisukari, maradhi ya presha na kadhalika. Chimbuko kubwa la maradhi haya ni kubadilisha aina au mfumo wa maisha. Mfumo wetu wa maisha kwa sasa umebadilika kwenye vyakula, kwenye matembezi, mazoezi na kadhalika. Rai yangu kwa wananchi, ili tupunguze ongezeko kubwa la maradhi yasiyoambukiza, kwanza tubadili fikra kwenye mfumo wa chakula. Tule vyakula vya asili au vyenye uasili. Tutakapokula vyakula vyenye uasili na chembechembe chache za kemikali, maana yake tunajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kupunguza kupatwa na maradhi yasiyoambukiza. Kadhalika, moja ya tiba ni kufanya mazoezi kwa wingi. Tujiunge kwenye vikundi mbalimbali vya mazoezi. Sisi tunavyo kwa sasa, lakini niombe tuongeze kujiunga na tena na tena, ili tuone kwamba wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja wanakuwa na afya imara na bila ya kupata maradhi yasiyoambukiza. Hivyo niseme tu kwamba shime kwetu sote, tujikinge na maradhi yasiyoambukiza kwa kuhakikisha kwamba tunakula vyakula vyenye uasili, tunafanya mazoezi na kujikinga na yote yale ambayo yanapelekea kuingia kwenye changamoto ya maradhi yasiyoambukiza. Kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja na maradhi yasiyoambukiza, niseme yanakwenda sambamba na mpango mkuu mzima juu ya suala la sekta ya afya katika mkoa. Sekta ya afya katika mkoa kwa sasa, serikali kupitia awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi inaimarisha sekta hiyo kwa kujenga hospitali mbili za wilaya au zenye hadhi ya wilaya. Hospitali hizi sio tu zitakuwa majengo, lakini kutaingizwa vifaa tiba na kutakuwa na wataalamu wa fani zote. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi, kwa wale ambao tayari kwa sasa wameshaambukizwa, wasiwe na hofu, serikali yao iko pamoja nao, na muda si mrefu baada ya kukamilika kwa majengo yetu haya na kuwekwa miundombinu, wataalamu wa fani zote ikiwemo wa maradhi yasiyoambukiza watakuwa tayari wameshaingizwa na tutaweza kuwapatia huduma mbalimbali. Asante sana.